Polisi nchini Tanzania wamewakamata watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya watoto sita wenye umri kati ya miaka 6 na 3 katika nyakati tofauti mwezi huu. Miili ya watoto iliyopatikana imekutwa na baadhi ya viungo vimenyofolewa ikiwemo meno, masikio na viungo vya siri. Kwa mujibu wa mamlaka mkoani Njombe, mauaji haya yanahusishwa na imani za kishirikina na serikali imeagiza uchunguzi ufanyike mara moja. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Safari ya mwisho ambayo familia na marafiki hawakuitarajia kwa mtoto mdogo. Alikuwa na miaka 6 na alikuwa akisoma shule ya chekechea mjini Njombe. Familia imekuwa ikimtafuta kwa zaidi ya siku 6. Baba wa mtoto anasema alipotea katika mazingira ya kutatanisha wakati akicheza na wenzake nje ya nyumba.
Kumtafuta hatukufanikiwa mpaka siku tulipokuja kupigiwa simu na kwenda ili twende tukautambue mwili kama ni mtoto wetu, tukaenda kukuta ameshafariki.
Kwa zaidi ya mwezi sasa kumekuwa na matukio ya watoto kupotea na baadaye miili yao kupatikana ikiwa imenyofolewa baadhi ya viungo ikiwemo sehemu zao za siri na mapafu. Wengi hapa wanahofia imani za kishirikina zinaweza kuwa chanzo cha mauaji haya. Kwa mujibu wa baadhi ya wakazi hapa, watoto watatu walitekwa wakiwa mikononi mwa wazazi wao.
Na imetokea kwa ghafla ndani ya miezi miwili. Yaani Njombe imeharibika, amani hamna, yani hamna amani kabisa. Mimi watoto wangu leo unavyoona hivi shuleni hawajaenda. Wanaogopa. Yaani wanaogopa kabisa, nimewaacha nyumbani. Sasa basi mkae nyumbani, mimi nihangaikie nini? Uhamisho. Walikuwa wanasoma Kilimani kule ng'ambo.
Kitu hakijawahi kutokea Njombe, na hivi tunashangaa kwa nini haya mambo yanatokea. Nafikiri labda ngazi za juu zifike mahali zifanye utafiti kwa nini haya mambo yanatokea.
Uongozi wa mkoa unaohusika na ulinzi na usalama umeamuru mamlaka na hasa polisi kufanya uchunguzi kupitia upya leseni za waganga wa kienyeji na kuwakamata watuhumiwa haraka iwezekanavyo. Watu wawili tayari wanashikiliwa na polisi.
Kuhakikisha kwamba serikali itahakikisha kwamba waliohusika na tukio hili wanapatikana popote walipo, na tutahakikisha kwamba watoto wetu pia wanapatikana.
Wakazi wa hapa wamekuwa wakiwasindikiza watoto wao kwenda na kurudi kutoka shuleni tangu shule zifunguliwe mapema mwezi huu, wakihofia usalama wao. Wametaka mamlaka ziingilie kati na kuimarisha ulinzi. Zawadi Machibya, BBC.